Floyd Mayweather apigwa chini na mpinzani wake wa muda mrefu Manny Pacquiao. Karibu sana kwenye Sports Updates ili uweze kujua kwa nini kapigwa chini na ni miongoni mwa wanamasumbwi ambao wana historia nzuri na kufahamika zaidi duniani. Karibu kuweza kufahamu. Hii ni SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata jambo lolote ambalo tutakuwa tumekuletea la kimichezo, lakini pia la siasa, la uchumi, lolote lile, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Lakini nguvu kubwa kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitus. Mwanamasumbwi maarufu duniani, namzungumzia Floyd Mayweather. Huyu ni Black America ambaye amepigwa chini na kushika nafasi ya pili kati ya wanasumbwi 50 bora katika karne hii ya 21. Manny Pacquiao, raia wa Ufilipino, ameonekana kupigiwa kura nyingi zaidi kuliko Floyd Mayweather, huku Pacquiao akishika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikishikwa na Floyd Mayweather, huku Mike Tyson, Vladimir Klitschko pamoja na Lennox Lewis wakiwa katika kumi bora hii. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Floyd Mayweather ni mmoja kati ya wanamasumbwi ambao mpaka sasa hivi tunazungumza hawajawahi kupoteza hata mchezo mmoja katika mapambano 50, lakini knockout zikiwa ni 27. Jambo la kushangaza, kura nyingi zimekwenda kwa Manny Pacquiao na hazikwenda kwa Floyd Mayweather. Kwa hiyo Floyd Mayweather ameshika nafasi ya pili huku Manny Pacquiao akishika nafasi ya kwanza. Lakini pia hii ilikuwa ni listi ya wanamasumbwi 50 bora katika uzito tofauti tofauti wakajumuishwa katika sehemu moja. Na la kushangaza zaidi, Anthony Joshua, Tyson Fury pamoja na Deontay Wilder, hawa ni wanamasumbwi katika uzito wa juu, yani heavyweight, na wao pia wamekuwepo katika listi hii wakishika nafasi ya 22 kwa Anthony Joshua, huku Tyson Fury akishika nafasi ya 25, nafasi ya 27 ikishikwa na Deontay Wilder. Hili pia ni jambo ambalo limewashangaza baadhi ya wanamasumbwi wengi ambao ni mashabiki kuhusiana na Anthony Joshua kukaa katika nafasi za 30 bora. Yani hii ni 30 bora, sio tena 20 bora. Lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na Manny Pacquiao na huyu mpinzani wake wa muda mrefu, unamzungumzia Floyd Mayweather. Na moja kati ya tukio ambalo haliwezi kusahaulika ni mwaka 2016, mwanamichezo, kama unakumbuka, pambano ambalo lilishika nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa michezo baada ya Manny Pacquiao kukipiga na Floyd Mayweather, lakini mchezo ule ulimalizika kwa Floyd Mayweather kupata ushindi na kuchukua mkanda. Lakini cha kushangaza, Manny Pacquiao ndio nafasi ya kwanza katika wanamasumbwi 50 bora katika karne ya 21. Pia nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Make sure tu una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata yale ya kimichezo mengi zaidi. Mbet tupo nao, wanakwambia sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutumia MB hata moja ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. Hakikisha unabashiri na kuwa mshindi kwa sababu Mbet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia tuko nao DSTV wanakwambia tia kitu upate vitu kwa kununua kifurushi kimoja, basi DSTV wanakusogeza kifurushi cha juu zaidi. Ukinunua bomba wanakusogeza mpaka family, ukinunua family wanakusogeza mpaka compact. Hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DSTV. Mimi naitwa Idi Mula, zilikuwa ni Sports Updates ya SamMisago TV. Behind the camera anaitwa Mkogoti. Till next time, ciao.